Ndio yale niliyozungumza wakati tunaanza Morning Glory, wale ambao walikuwepo nilisema ziko ndoa nyingi zimejenga kwenye msingi wa uzinzi na uasherati. Kabla hawajafunga ndoa walianza kucheza mtani jembe, ndondo. Kabla hajasajiliwa na TFF, ndondo kwanza, mtani jembe, si vitu gani wamefanya madudu, alafu wanakuja madhabahuni, mchungaji anasema alichokiunganisha Mungu, moyoni wanasema ulichelewa, tulishajiunganisha zamani. Hapa tulipo tumekuja kubariki wizi wetu. Hawamwambii mchungaji samahani, tulikosea, tunaomba kutubu, tuongoze sala ya toba. Hapa tulipo navyotuona tulianguka, tulianza kushirikiana kabla, ili Mungu awasamee, aanze upya. Wengine ndio wale tunasema unafunga ndoa na kitoto kiko tumboni na chenyewe kinasherehekea ndoa ya wazazi. Ndio unashangaa watu wanasema tunataka ndoa ya faster, ndoa ya faster. Faster mnaenda wapi? Oh, unajua majukumu, tuna safari. Hakuna cha safari, walishalikoroga, wanataka kuficha madhambi yao. Kiri ukweli, acha utapeli wa kutapeli kanisa. Ndio maana Sauli nilikuwa nampenda, hakutaka kuwa mnafiki. Siku hizi wanafiki ni wengi kanisani. Yaani ukiwaona hivi nafikiri wana wa Mungu, lakini vitu wanavyovifanya nje ya kanisa, unafiki mkubwa. Kuna mtu hapa namsikia anasema kwa mahubiri haya na mafundisho haya mi kesho siji. Na mimi nilijua hutakuja. Ndio maana nimeona wewe tumalizane leo. Hatusipotokea kesho, wewe tumemalizana leo. Na uzuri wake, ngoja nikwambie jambo moja ambalo ni la baraka zaidi. Ukisikiliza mahubiri na mafundisho ya Mgogo, kosa hayatoki kichwani. Hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Yakifika kwenye kichwa chako, mafaili yake hayaliwi, yatakaa, yatakutafuna, yatasema na wewe paka utakaposema Yesu ni Bwana, paka utakaposema Yesu nisamee, paka utakaposema Yesu nitakase. Maana kweli nimeishi na unafiki miaka yote. Mwambie jirani yako, unafiki haulipi. Hii utakumaliza mwenyewe. Unajikaza nini? Unajificha ficha na maneno ya Bwana asifiwe, haleluya. Nawaambia watu siku zote, kusema Bwana asifiwe bila Yesu ndani ni sawa na kuwa na antena bila TV. Kwa sababu misamiati mingi tu ya kiroho, El Shaddai, ulipaswa bali ya Shamu, erererere. Wakati maisha yako ya kiroho ya ajabu. Unafuatilia mtu maisha yake na misamiati haviendani. Yaani misamiati kule, maisha yake kule.